Yako ya leo ndiyo hatima yako ya kesho. Yaani kile unachokiamua leo ndicho kinachotengeneza kesho iwe namna gani. Ukiamua kutenda jambo baya, lazima tu utapokea malipo mabaya, kwa sababu malipo ya kitu kibaya ni mabaya pia kukupata. Hakuna malipo mema kwenye ubaya. Kwenye ubaya kunaleta ubaya, na kwenye mema kunaleta mema. Hakuna ubaya unaotengeneza mema kwenye maisha ya mwanadamu. Ubaya wowote atakayotenda mwanadamu kwenye maisha yake yote utazalisha kitu kinachoitwa pia matokeo mabaya. Kwa hiyo mtu akiua hatavuna kitu chema, atapokea adhabu ya kile alichokitenda. Mtu akiwa ni mlevi wa pombe hatavuna kitu kilicho chema, atapokea matokeo yatokanayo na ulevi wa pombe. Kwa hiyo kitu muhimu sana na kitu cha kuzingatiwa katika maisha ya mwanadamu na kitu ambacho kinatakiwa kuheshimiwa na kuogopwa ni kitu kinachoitwa maamuzi. Ni kitu kinachoitwa maamuzi. Unaamua nini kwenye maisha yako? Unakusudia nini kutenda nini kwenye maisha yako? Watu wengine husema kwamba tenda mema ulipwe yaliyo mema. Kwa hiyo kama unatamani kupata mema kwenye maisha yako, huna budi kutenda mema. Panda mema, utavuna mema. Sawa sana Biblia inavyosema ya kwamba chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Sote ni mashahidi, sote tunaelewa. Huwezi panda mahindi ukavuna maharage. Hicho kitu hakiwezi tokea hata siku moja. Ukipanda mahindi utavuna mahindi, ukipanda maharage utavuna maharage. Kwa hiyo anachokipanda mtu ndicho anachokivuna. Haleluya! Twende pamoja nami katika kitabu kile cha Luka sura ile ya 16. Nitasoma mstari wa 19 mpaka ule mstari wa 31. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani pa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na nyinyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba mtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Haleluya, haleluya! Mwambie jirani yako ya kwamba maamuzi yako ya leo ndiyo matokeo yako ya kesho. Maamuzi yako ya leo ndiyo matokeo yako ya kesho. Wapendwa, nataka nizungumze maneno haya katika masomo, katika mistari Katika ujumbe niliosoma huu katika Luka sura 16 kuanzia mstari wa 19 mpaka ule wa 31, nitazungumza mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza nitazungumza kifo ni nini, na nitaeleza maana ya kifo na aina za kifo. Jambo la pili nitazungumza habari za matokeo, maamuzi yanayoleta matokeo kwenye maisha ya mtu. Na jambo la tatu nitamalizia kwa habari ya maisha baada ya kufa. Mtazamo wa Biblia, neno la Biblia linazungumza nini kwa habari ya maisha baada ya kufa? Je, kuna kitu gani kinaendelea mtu akifa? Kuna ajenda gani nyingine inatokea mtu akifa? Nami nitaanza sasa kwamba kifo ni nini. Mara nyingi tumesikia watu wamekufa, unatupitia habari kwamba fulani amekufa, tulikuwa naye sasa akaondoka, tulimpenda lakini Mungu kampenda zaidi. Tunabaki kusema kwamba yule hapo ni mke wa marehemu, wale pale ni watoto wa marehemu, yule pale ni mume wa marehemu. Kilichotokea ni nini? Watasema amekufa. Sasa amekufa, amekufaje? Yaani nini kimetokea? Watasema tu hapumui. Ukihesabu ukipiga hivi mapigo ya moyo, moyo haudumi. Ukiweka nani mkono kwenye pua hapa, huoni kama anapumua. Kwa hiyo amekufa. Amekufa. Kwa hiyo yani kufa ndio nini? Madaktari wakati mwingine watakwambia wewe moyo hausukumi damu, kwa hiyo hakuna damu sasa hivi inayotembea kwenye mishipa kusambaza huku kwenye aina nyingine za mwili wa mwanadamu. Kwa sababu hiyo, kwa sababu damu haitembei, huyu mtu amekufa, hapumui, hazungumzi, yupo kimya. Kwa hiyo unaweza kujiuliza, je, kufa ni kuto kupumua au inakuwaje? Sasa nisikilize kwa makini nikwambie. Kufa, neno kufa Waingereza wanaita death. Katika lugha ya Kiingereza tunasema death, yani separation, au kwa Kiswahili tunasema tenganisha. Kifo ni tenganisha, ni separation. Na hii tenganisha inatokeaje? Hiki kifo kinachomtokea mwanadamu tunachokiita kifo cha mwili kinamtokea mwanadamu kwa namna gani? Hipi kifo kinatokea pale ambapo roho ya mwanadamu pamoja na mwili wa mwanadamu vinapotenganishwa. Hapo ndipo tunasema huyu mtu amekufa, kwa sababu mwanadamu ni roho mwenye nafsi inayoishi ndani ya mwili. Kwa hiyo Mungu alipomuumba mwanadamu akapulizia pumzi kwenye lile udongo aliokuwa amelitengeneza, halafu akaamka mtu mwenye nyama, akaamka mtu anayezungumza, akaamka mtu anayepumua, akaamka mtu anayecheka, akaamka mtu anayetembea. Lakini huyu mtu mwanzo ilikuwa limetengenezwa ni udongo, mpaka pale roho ya Mungu ilipoingizwa ndani yake, akaibuka mtu mwenye sura na mfano wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mwanadamu amefanana na Mungu kwa sababu Mungu ni roho na mwanadamu naye ni roho, lakini ni roho inayoishi ndani ya mwili. Kwa hiyo ni mwili tukiliondoa, inabaki roho, na roho haionekani, na roho haifi, roho inaishi. Kwa hiyo panapotokea matengano kati ya roho na mwili, tunaita huyo mtu amekufa. Na nini sasa kinatokea, kinachoendelea baada ya hapo, ya kwamba roho ilitoka kwa Mungu mwenyewe na mwili ambao unaitwa mavumbi ulitoka katika mavumbi, yani udongo. Na ndio maana Bwana akasema ya kwamba mavumbini ulitoka na mavumbini utarudi, kwa sababu u mavumbi wewe, na lazima utarudi mavumbini. Kwa hiyo mtu anapokufa mwili unarudi sehemu yake ambayo ni kwenye udongo, linaoza, nafunza wanaingia wanatafuna, halafu nabaki ile udongo. Na wakati mwingine watu watatumia kama rutuba, kwa sababu tayari watu wa biology tunasema pale kuna kitu kinaitwa decomposition imetake place pale.
Kwamba imechukua nafasi pale. Kwa hiyo pale kuna wadudu wameingia wakazalisha kitu ambacho kina rutuba, ambayo rutuba inawezesha hata mimea kukua. Kwa hiyo habari ya mwanadamu aliyekuwa na namba 8, aliyekuwa anatembea na ringa na namba 8 yake, aliyekuwa anatembea na uso kama yai, anasema nina uso mzuri kama yai, habari yake inarudi kuishia kwenye mavumbi. Halafu ile roho ambayo ilitoka kwa Mungu inarudi kwa Mungu mwenyewe, kwa sababu ndiye aliyeiumba. Na inaporudi kwa Mungu mwenyewe inakwenda kupokea malipo, kwa sababu mwili hautahukumiwa, bali roho ndiyo inayokwenda kuhukumiwa. Na matendo anayotenda mtu zaidi yanayoonekana kwa macho yanatoka ndani ya moyo wa mtu, yaani ya kwamba kitu kinachoonekana kwa macho kwa nje, kwamba huyu ni mlevi, kwamba huyu ana kiburi, kwamba huyu ana jeuri, vinatoka ndani ya moyo wa mtu. Moyo unatenda, unafanya maamuzi, na neno la Mungu ni dhahiri kabisa. Yesu anazungumza kwa habari ya unajisi akisema ya kwamba sio kitu kile kinachomwingia mtu ndani ndio kinachomtia mtu unajisi, bali kile kinachomtoka ndani ndicho kinachomtia mtu unajisi. Akasema hivi, kwa sababu ndani ya moyo unakaa unafiki, unakaa uzinzi, unakaa uasherati, unakaa tabia mbaya, wizi, unafiki, masengenyo, husuda, urafi na mambo mengine yanayofanana na hayo yanakaa ndani ya moyo wa mtu. Kwa hiyo yanapotoka yanakwenda kutekelezeka kwa nje kwa matendo. Kwa hiyo mwili unahusishwa kwenye matendo yanayotoka ndani ya moyo wa mtu, na mwili siku zote unapingana na roho, na kwa sababu hiyo wasiokuwa na Roho Mtakatifu, wasiokuwa na nguvu ya Mungu hushughulikiwa na kupelekwa pelekwa na kupelekwa mchaka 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 na tamaa za mwili na tamaa ya macho na kiburi chenye uzima, kwa sababu mwili na roho hupingana, na matendo ya roho nayo ni dhahiri: utu wema, furaha, uvumilivu, upole, kiasi. Katika mambo kama hayo wayatendayo watu kama hayo, mambo kama hayo, hao Biblia imewaahidi uzima milele. Na mambo ya mwili ni mambo ambayo pia nayo yako dhahiri: urafi, usengenyaji, uchawi, ushirikina, uzinzi, tamaa, mambo kati hayo na mambo mengine yanayofanana hayo ambayo ni machukizo mbele za Mungu. Katika mambo kama hayo, kwa watu wayatendayo mambo kama hayo, Biblia imeweka wazi kabisa ya kwamba watu watendayo mambo kama hayo sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Kwa hiyo mpendwa, hapa tayari nimeshakueleza habari ya aina ya kifo cha kwanza, kifo cha kimwili, kutengana kwa roho na mwili, mwili kurudi mavumbini, roho inakwenda kupokea malipo kwa Mungu, kwamba ilipokuwa duniani, wakati ule imevaa mwili duniani, iliishi vipi, ilitenda vipi, ilitenda matendo mema, iliishi kwa aje? Je, ilimheshimu Mungu? Je, ilimwabudu Mungu? Je, ilimtukuza Mungu? Je, iliishi vipi? Kwa hiyo roho itapokea malipo sawasawa na kile ambacho ilikitenda. Hapa ndipo tunaposema maamuzi yako ya leo ndiyo hatima yako ya kesho, kwamba roho itarudi, itakwenda kupokea kile ambacho ilikiamua ilipokuwa duniani, ilipokuwa bado nafsi. Kwa hiyo itapokea malipo ya matendo aliyoyatenda, yaliyokuwa sirini na ambayo hayakuwa sirini, aliyoongea kwa kujificha na aliyoyanena wazi, itapokea malipo. Haijalishi alikuwa kanisani au hakuwa kanisani, itapokea malipo. Alikuwa anaimba kwaya au hakuwa anaimba kwaya, itapokea malipo.
Alikuwa mchawi au hakuwa mchawi, itapokea malipo, itapokea malipo. Aina ya pili ya kifo ni kifo cha kiroho. Hiki kifo cha kiroho ni pale mtu anapotenda dhambi, mtu anapoishi maisha ya dhambi, anakuwa amekufa kiroho, japo mwili wake yuko hai, anazungumza, tunaishi naye, tunakaa naye, tunapiga naye stori, tunafanya naye kazi, lakini anaishi maisha ya dhambi. Huyu amekufa kiroho. Na kufa kiroho ni aje? Ni kutengwa na uso wa Mungu. Mtu anapotenda dhambi anatengwa na Mungu, anatengwa na Mungu. Mungu anakuwa haishi kwenye maisha yake, Mungu anamwacha na kabisa. Ukweli ni kwamba Mungu amwachi mwanadamu, lakini mwanadamu anamwacha Mungu anapotenda dhambi. Kitendo cha kutenda dhambi ni wewe kumwacha Mungu, na Mungu anakutenga, mnatengana, unakuwa umekufa kifo cha kiroho. Japokuwa kifo cha kiroho ni kibaya kabisa, lakini kwa namna nyingine kinasuluhishwa pale ambapo mtu anapotubu dhambi. Mtu anapotubu dhambi, uhai unarejea ndani yake, Yesu anarejea ndani yake, anakuwa mtu mpya tena. Ya kale yamepita, sasa amekuwa mtu mpya, anaishi na Yesu, anatembea na Yesu, anakuwa ndani ya Yesu baada ya kutubu dhambi zake. Kwa hiyo kifo cha kiroho kinapata suluhisho kwa kutubu dhambi na kumwamini Kristo Yesu, na Bwana anakurudia kwenye maisha yako. Haleluya, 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 haleluya. Nimalizie na kifo cha aina ya tatu. Aina ya tatu ya kifo hiki kinaitwa kifo cha milele. Kinaitwa kifo cha milele. Hiki kifo cha milele kinakuwaje? Hiki ni kifo ambacho mwanadamu anatengwa na Mungu milele na milele, maisha yake yote ya milele na milele. Na hiki kinatokea namna gani? Ni pale ambapo mwanadamu anatupwa katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Anapotupwa kwenye ziwa liwakalo moto na kiberiti, hata uona uso wa Mungu tena, hata kutana neema ya Mungu tena, hata kutana neno la Mungu tena, hata kutana msamaha wa Mungu tena. Hiyo adhabu ataitumikia katika ziwa la moto. Ataishi na shetani kwenye ziwa la moto, yeye na shetani pamoja na mpinga Kristo pamoja na nabii wa uongo watahukumiwa kwenye moto, watahukumiwa kwenye moto. Na Biblia inasema ya kwamba watalia na kusaga meno, hapata kuwepo na msamaha na mateso yale. Biblia inasema ni usiku na mchana, tena kuna funza wakali, tena ni ziwa la moto. Maana yake unaogelea moto, maana yake unaogelea moto, halafu hakuna kufa ukiwa kule, ni maisha yako hayo milele na milele. Ninapozungumza neno milele, inamaanisha maisha yasiyokuwa na ukomo, maisha yasiyokuwa na ukomo, maisha yasiyokuwa na mkomo. Yaani kama ni miaka, ni miaka ya kutosha ambayo haina mwisho, haina mwisho. Tofauti na hapa duniani. Hapa duniani kuna mwisho, hapa duniani tunaishi kwa mwisho. Oh, na heri mtu yule ambaye atakufa kwenye kifo cha mwili halafu amempa Yesu maisha. Maana kifo cha milele ni kifo kibaya sana, hakina msaada tena. Hapo ndipo tunaposema mtu huyu maisha yake yote ni jehanamu. Na kifo cha kiroho nacho ni kifo kibaya, kwa sababu unatengwa na Mungu na kurudiwa na Mungu au kupata msamaha, nayo ni neema ya Mungu inapompata mtu. Inapokuja injili kama hivi ya leo, inamleta mtu aliyekufa kiroho, inamlenga mtu aliyekufa kiroho, aliyerudi nyuma, ambaye ni mtenda dhambi. Na jibu na lengo la injili kama hii ni kumletea uzima huyu mtu aliyekufa kiroho. Na aliyekufa kiroho ni yupi? Ni mtu anayeishi maisha ya dhambi, amekufa kiroho, ametengwa na Mungu. Anaweza akawa kanisani lakini amekufa kiroho. Anaweza akawa ni kiongozi kanisani, mzee wa kanisa, kiongozi wa Mtu yeyote yule, lakini kwa bahati mbaya amekufa kiroho, ametengwa na Mungu, japo kuimba naimba, japo kusali na sali, japo Biblia nayo, na mtu yeyote yule amekufa kiroho. Wapo na wengine wengi, waganga, wachawi, washirikina na walevi, waongo na wasengenyaji, wabakaji, wote hao nao wamekufa kiroho, kwa sababu dhambi iko juu yao. Wasengenyaji, watungao uongo, wamekufa kiroho, maana dhambi iko ndani yao. Wamekufa kiroho, wametengwa na uso wa Mungu, japo wako hai. Tunapowaona kinje, na hawa wanahitaji kutubu na kurudi mbele za Bwana na kusalimisha maisha yao kwa Yesu, wapate ondoleo la dhambi, na Yesu Kristo aliye njia, kweli na uzima awaunganishe na Mungu, hata wapate neema ya kuirithi mbingu na nchi. Hata hapa upo mtu wa namna hiyo, neno la Mungu limekuja kwa ajili yako. Anataka urudi, anataka urejee, anataka mkubali Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Luka sura ya 16 mstari ule wa 19 mpaka ule wa 31 niliyokuwa nimeusoma, habari za watu wawili ambao nao walijua na maamuzi duniani, walichagua maamuzi walipokuwa wanaishi. Habari za mtu mmoja anaitwa Lazaro na habari za mtu mmoja aliyekuwa tajiri. Hawa walikuwa hai duniani, wakiishi duniani, kila mmoja mmoja aliyatumikia maamuzi yake aliyokuwa ameyachagua, alitumikia machaguo aliyokuwa ameyachagua kuyaishi akiwa hai duniani. Tajiri alichagua maisha yake na Lazaro alichagua maisha yake. Biblia inaeleza ya kwamba Lazaro alikuwa maskini, mwenye vidonda, asiyekuwa na uwezo. Alafu tajiri alikuwa mtu mwenye fedha, mtu ambaye ana vitu, lakini kwa bahati mbaya Lazaro alikuwa na vidonda. Huyo Lazaro alikuwa akitamani kula hata makombo yalikuwa yanaanguka kutoka kwenye ile meza ya yule tajiri, lakini asiweze, maana kupata kuhurumiwa, maana kupata kusaidiwa. Baada ya muda, Biblia inaeleza kwamba Lazaro akafa. Halafu Lazaro alipokufa akapokelewa na malaika. Alipopokelewa na malaika akapelekwa mpaka kifuani pa Ibrahimu. Baada ya muda mfupi pia kupita, na yule tajiri naye akafa. Biblia inasema ya kwamba yule tajiri kuzimu ikampokea, kuzimu ikampokea, kuzimu ikampokea kama sehemu yake ya kuishi. Yule tajiri akainua macho yake juu. Anapoinua macho yake juu, anamwona Lazaro kifuani pa Ibrahimu. Kifuani pa Ibrahimu, jina jingine wengine paita paradiso, wengine paita mahali pa magojeo. Ni mahali ambapo watakatifu wanapokufa wanakwenda kupumzishwa pale, wanakwenda kutulia pale, wanakwenda kutulia pale, wakisubiri karamu ya mwana kondoo, wakisubiri kufurahia na Bwana, wakisubiri utawala wa miaka 1000, wakisubiri kuingia mbingu mpya na nchi mpya. Oh, akiwa pale Lazaro anafarijiwa. Huyu tajiri anapoinua macho anamwona Ibrahimu pamoja na Lazaro, anasema ya kwamba Baba Ibrahimu. Shangaa sasa, wakati ndo limejua kumwita baba. Wakati jamaa lilipokuwa duniani lilikuwa lina jeuri, lilikuwa linatumia miradi zake vibaya, lilikuwa linaringa, lilikuwa linajibu watu vibaya kwa sababu ya mali yao, kwa sababu ya fedha yao. Na hapo nataka nikukumbushe kitu kimoja, sababu ya Lazaro kwenda kifuani pa Ibrahimu sio kwa sababu alikuwa maskini. Maana mtu mwingine anaweza akasema, oh, kumbe maskini tunaweza kwenda mbinguni. Usijidanganye, usijifariji. Wewe tafuta hela uepuke maskini. Fanya kazi kwa bidii, fanya mipango yako vizuri, pata hela, ishi maisha ya amani, sio maisha ya kuombaomba na maisha ya madeni madeni. Hayo sio maisha Bwana, hayo sio maisha Bwana. Kwa hiyo Lazaro hakwenda mbinguni kwa sababu eti alikuwa maskini. Hapana, hapana, hapana. Ili uende mbinguni, namba moja, lazima uwe umemwamini Yesu Kristo ambaye ndiye njia na kweli na uzima wa kwenda mbinguni kwa Baba. Hatuingii mbinguni bila kuwa na Yesu.
Kristo. Namba mbili, lazima uwe umeyaishi maisha matakatifu kama Biblia inavyosema ya kwamba oh, tafuteni sana kuwa na amani na watu wote na ule utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Baba pasipokuwa na huo utakatifu. Kwa hiyo lazima utakatifu, na Mungu naye akaagiza akasema, nenda kanena wana wa Israeli waambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Mungu wenu ni mtakatifu. Mungu wetu ni mtakatifu, ametuagiza tuwe watakatifu. Baba yetu ni mtakatifu, ametuita tuwe watakatifu, hajatuita tuwe watenda dhambi, hajatuita tuwe walevi. Nataka nikwambie jioni leo, ukuumbwa na Mungu wa miongo, ukuumbwa na Mungu wa mdanganyifu, ukuumbwa na Mungu wa tapeli, ukuumbwa na Mungu uwe mchawi, ukuumbwa na Mungu uwe mganga, ukuumbwa na Mungu uwe kahaba, ukuumbwa na Mungu uwe mlevi, ukuumbwa na Mungu uwe mwasherati. Lakini Mungu alikuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Mungu sio mzinzi, Mungu ni mtakatifu. Mungu sio mlevi, Mungu ni mtakatifu. Mungu sio jambazi, Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu, na kanuni yake ni utakatifu, ni utakatifu, ni utakatifu, na kanuni yake haijabadilika, ni utakatifu, ni utakatifu. Oh, ni utakatifu, ni utakatifu.
Arudi dakika ngapi? 50.
Naendelea kuzungumza, hajabadilika, kanuni yake ni utakatifu. Kwa hiyo huyu tajiri akamwambia Ibrahimu, Baba Ibrahimu, nakuomba umtume mtumishi wako Lazaro achovye hata ncha ya kidole chake kwenye maji, aje aburudishe ulimi wangu, maana huku mimi huku kuzimu, huku niliko ninateswa.
Na 45 sasa. Alafu dakika 30 wafike. Mpaka ikifika 30 39. 30 na 45.
Sasa kuzimu ni wapi? Kuzimu ni mahali ambapo watu ambao ni waovu baada ya kufa wanakwenda kukaa kule, na wanakaa kule kuisubiri hukumu ya mwisho ambayo watahukumiwa sawasawa na matendo yao, sio sawasawa na vyeo vyao kanisani, sawasawa na matendo yao, sio sawasawa na mali walizonazo, bali watahukumiwa sawasawa na matendo yao, sio sawasawa na elimu zao walizonazo, bali sawasawa na matendo yao.
Itakuwa almost dakika ngapi? 50. Karibu dakika 45. Sawa, mwambie. Mwambie haraka.
Kwa hiyo kuzimu ni mahali alipopaweka Bwana, tunaweza kupaita lockup ya Mungu, ambapo Mungu anawafunga watu walio waovu, wanaokufa wakiwa wazinzi, wanaokufa wakiwa bado ni walevi, wanaokufa wakiwa bado ni wachawi, wanaokufa bado wakiwa ni waongo. Wengine wamo makanisani lakini bado ni waongo, wanaokufa bado ni waongo. Kuzimu ni mahali pao. Wanaokufa bado ni wachawi, kuzimu ni mahali pao. Wanaokufa bado ni wazinifu, kuzimu ni mahali pao. Na nataka nikukumbushe ya kwamba kufa tutakufa. Uwe mtu namna gani utakufa, uwe mchawi kiasi gani utakufa, uwe mganga bingwa utakufa, uwe mchokani bingwa utakufa. Kifo ni lazima. Walikuwepo wenye mali kuliko wewe, walikuwepo wachawi kuliko wewe, walikuwepo waganga kuliko wewe, walikuwepo wenye fedha kuliko wewe, lakini walikufa, lakini walikufa. Aliye hai ni mmoja tu, mpaka leo yuko hai na si mwingine, ni Yesu Kristo.